Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano kabisa tulivu, asubuhi na mapema, ikiwa tarehe ni 30 mwezi wa 9 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi tunaweza kufungua kurasa na gazeti letu la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti hapa tukiangalia kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba mechi ya watani ndiyo hiyo tena. Mechi ya watani ndiyo hiyo tena, wataweza kweli? Naam, hiyo ni Dar es Salaam Young African vs Yanga. Kwa mechi za Yanga na moja na Prison, Yanga ilishinda goli 1 dhidi ya Mbeya City. Yanga ilishinda goli 1 dhidi ya Kagera. Yanga ilishinda goli 1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi za Simba nazo raundi ya kwanza UEFA, Simba nayo na Mtibwa itoka 1-1, Simba bao 4 dhidi ya Biashara, Simba ikashinda bao 3 dhidi ya Gwambina. Gwambina yo. Carabao leo Jumatano ni Brighton vs Man United. Okay, Samatta ajaza uwanja huko wa Fenerbahce. Katika Mwanaspoti kugeuza nyuma baada ya mchezo na burudani inasema kwamba Pep kavurugwa beki kwa paundi 390 milioni. Hiyo ni Pep Guardiola. Okay, na mtendo katika Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba utafiti wanafunzi vyuoni ulazimisha ngono kufaulu. Okay, JPM tusitukane tuwaelekeze watu sera. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Tuma fedha nyingi kuelekeza Irani. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili pia. Shein asema Dr. Mwinyi ataipaisha Zanzibar. Huyo ni Shein asema Dr. Mwinyi ataipaisha Zanzibar. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Arteta akubali mziki wa Liverpool. Okay. Wenyeji ligi ya leo wamerudi. Wenyeji ligi yao wamerudi. Okay. Serikali wadau wapata pigo kifo cha Mabera. Naam, tuachane hilo gazeti, tuangazie la Mtanzania Fikra Kinifu siku ya Jumanne ya leo, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Magufuli CCM epukeni vurugu, aagiza vyombo vya dola kuwasaka wanaodaiwa kumuua kada wa CCM. Atiwa mbaroni akituhumiwa kumkata kiganja mke wake. Okay, taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 3. Msajili awaita viongozi wakuu vyama vya siasa. Naam, Tanzania tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Taylor Swift amfunika Whitney Houston. Okay, Ndayagire amuumiza kichwa uteuzi Stars. Aha, Ndayagire aumiza kichwa kuhusu uteuzi uko Taifa Stars. Yanga KMKM, nani atampa daraja mwenzake leo? Naam, okay, tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ratiba inayowabana Lissu na Mwalimu wakwama kufanya baadhi ya mikutano nje ya ratiba ya NEC, polisi watoa tamko. Naam, JPM asema mambo 8 kuinyanyua Njombe, mambo 8 kuinyanyua Njombe. Naam, gazeti la Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Stars Burundi kuziweka kiporo Simba na Yanga ligi kuu. Naam, mechi 5 kuamua tiketi fainali LBA. Naam, gazeti la Nipashe tukiliangalia leo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mtendaji asimamishwa kazi madai kuwafungia wanafunzi na nguruwe. Okay, mtendaji huyo matatani tuhuma kumkata kwenye kiganja cha mkono. Na huyo ni Haji Manara atarajia ukoo Simba. Okay, fursa sasa ya nukia kwa wakulima maparachichi. JPM awaahidi kuuza mazao yao Ulaya, uwanja wa Njombe ukikamilika. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Na IPP Media ya ng'ara tuzo za uandishi. Naam, inapendeza. Tukigeuza nyuma katika Nipashe upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Zlatko na mkakati wa ubora Dar es Salaam Young African. Arsenal nao yamfungua mdomo Klopp EPL. Okay, Maximo sasa kuitarajisha Simba, usajili wake watingisha ya kataa shilingi bilioni 1 kumuuza Mo Dewji ataka. Okay. Naam, tuende gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba NEC yahimiza vyama kuzingatia maadili, yakemea kashfa lugha za matusi uchochezi mkoani Tabora. Msimamizi akemea udhalilishaji dhidi ya mgombea mwenye ulemavu. Naam. JPM pia aagiza uchunguzi kifo kada wa CCM huko Njombe. Naam, hiyo taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma hapa inatujuza kwamba Lamine Moro ajitika kitanzini Dar es Salaam Young African. Ni mabao yatajwa kuwa sababu leo kujipima na KMKM. Okay, Lamine yo Moro. Na milioni 7 za kuhamisha Failuna Girl World Half Marathon. Ni milioni 7 za mkwamisha Failuna Girl World Half Marathon. Gazeti la Uhuru tukiliangalia leo katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kila Mtanzania atapata kitambulisho cha taifa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Na Magufuli kuishangaza dunia, asema wazungu watakaoitembelea Tanzania baada ya miaka 5 hawataamini. Awatangazia neema ya maji wakazi wa Makambako, Njombe na Wanging'ombe. Taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa pili. Samia asema Tanzania itaingia kwenye rekodi upatikanaji wa umeme. Mwinyi naye ahidi kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya karafuu. Naam, gazeti la Uhuru kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba Simba Yanga Sports Club zatambiana mvua ya mabao Oktoba 18. Naam, ni Yanga na KMKM leo. Okay, tena gazeti tuangalie gazeti ya Rajiji. Rajiji kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia Tanzania mpya inakuja 2020 2025. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Kwenye habari, Majaliwa ataja sababu za kuchagua Magufuli. Naam. Hapa sema kwamba Maalim Seif naye Duni wakalia kuti kavu Zanzibar. Maalim Seif Duni wakalia kuti kavu Zanzibar. Wapinzani wajiandae kisaikolojia. Huyo ni John Pombe Magufuli asema ushindi wa CCM 2020 utavunja rekodi, aweka historia ya mapokezi, ahidi maendeleo. Okay, inapendeza. Gazeti la Jiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Liverpool yaweka rekodi kwa Arsenal. Ndani humo utapata hiyo taarifa katika ukurasa wa 23. Yanga kujaribu mitambo kwa KMKM. Okay, naam, napendeza. Zahel aivaa Simba kafu. Huyo ni Zahel aivaa Simba kafu. Jamvi la habari kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba maajabu ya Magufuli Njombe. Maajabu yapi? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Mchagueni Magufuli anatekeleza ilani kwa vitendo. Huyo ni Kassim Majaliwa. Dr. Mwinyi naye awapa matumaini wakulima karafuu Pemba. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, jamvi la habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Ruvu Shooting yatuma ujumbe kwa Dodoma Jiji. Naam, Yanga wafikia pazuri na Wahispania wa La Liga. Okay, naam, Yanga wafikia pazuri na hao mastaa wa La Liga. Simba nayo yaanza mazoezi ya mchezo ujao. Tanzania, kiongozi wa Msondo Ngoma Saidi Mabera afariki. Naam, hiyo ni habari kidogo ya kusikitisha. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yamekuja siku ya leo, siku ya Jumatano kabisa tarehe 30 mwezi ni wa 9, ikiwa ni mwisho kabisa wa mwezi. Basi bila kusahau chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe na kwa kwanza kupata magazeti asubuhi na mapema mubashara kabisa hapa hapa na taarifa zingine za habari. Gazeti ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.